Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambapo siku hii ya leo bwana, kamera yetu mwandishi imekumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo Simba Sports bwana, kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha ataka mbadala wa Clatous Chota Chama haraka, ama unaweza ukasema faster. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hakikisha tu ya kwamba unabonyeza hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Huko kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha ametaka kwa haraka mbadala wa Clatous Chota Chama. Habari kamili ni kwamba mabosi bwana wa Simba Sports inaelezwa watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama leo kwa njia ya mtandao akiwa huko huko kwao nchini Zambia. Lakini upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye anatajwa kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Benchikha bwana hajafurahishwa na nidhamu ya Clatous Chota Chama hata baada ya kukosea, na sasa amewaambia viongozi wake kwenye msako wa wachezaji wapya anaowataka waongeze na ishu ya kumtafuta mrithi wake. Sasa hivi karibuni bwana, Simba ilitoa taarifa kuhusu Clatous Chota Chama ameondolewa klabuni hapo na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya timu hiyo. Kilichomtibua Benchikha ni kuona kama Chama alidhamiria kufanya makosa ya kinidhamu dhidi ya kocha wa viungo hasa baada ya Mzambia huyo kutoomba radhi hadi sasa, huku akionekana kuweka vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Hatua ya Clatous Chota Chama bwana kutoomba radhi imemfanya Benchikha awaambie mabosi wake sio rahisi kwake kuendelea na mchezaji huyo wa namna hiyo, na amewataka kusaka kiungo mpya wa juu atakayeweza kuziba nafasi yake hata kama atarudishwa kikosini. Kwenye ujumbe wake kwa mabosi wake, Benchikha ambaye ni kocha mwenye misimamo mikali ya kusimamia nidhamu alisema hataki kuwa na mchezaji ambaye atajiona yuko juu zaidi ya makocha wake waliopo, wachezaji wenzake au hata viongozi. Sasa nikikunukulia kile ambacho amekisema kocha Benchikha, anasema kwamba kocha anasema yuko tayari kuheshimu wachezaji wake, lakini hayupo tayari kufanya kazi na mchezaji anayejiona yuko juu ya kila mtu, na ameshataka atafutiwe kiungo mchezaji anayeweza kucheza nafasi ya Clatous Chota Chama, alisema bosi huyo wa juu ambaye yumo kwenye kamati ya usajili wa Simba Sports. Hatua ambayo imemkera kocha Benchikha ni Chama kutoomba radhi hadi sasa. Anaona kama alidhamiria kufanya ambacho amefanya, ingawa tunaambiwa Chama na yeye ana malalamiko yake, ndiyo maana kamati itakwenda kuwasikiliza. Mwisho, sisi viongozi tutafanya kile ambacho kocha anataka tukifanye. Hili la kutafuta mtu mbadala wa Clatous Chota Chama halina namna, lazima mchakato wake uendelee kama ambavyo kocha ameagiza. Mwisho wa kunukuu. Inaelezwa Simba imekuwa ikifanya juhudi za kumpata kiungo huyo huku ikikumbana na wakati mgumu kwa kuwa wachezaji wa daraja la juu kwenye soka kwa sasa wengi hawauzwi. Akizungumza na gazeti la Mwanasports, mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club yani Ahmed Ali alisema kwa ufupi na nukuu, "Ninachofahamu ishu ya Chama ipo kwenye kamati, hivyo tusubiri itoe taarifa." Mwisho wa kumnukuu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Ahmed Ali, ambapo yeye bwana amesema kwa kifupi tu kwamba ninachofahamu ishu ya Chama ipo kwenye kamati, hivyo tusubiri itoe taarifa.
Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, lakini kuhusiana na kocha huyo Abdelhak Benchikha ambaye yeye hataki masihara hata kidogo, hataki kabisa kuweza kuona kwamba mchezaji yuko juu ya mwalimu, yuko juu ya viongozi, yuko juu ya timu. Sasa design kama amekerwa na kitendo cha Clatous Chota Chama kutoomba radhi, na amekitafsiri kitendo hicho ni kama vile Clatous Chota Chama amedhamiria kuweza kufanya hicho ambacho yeye amekifanya. Ndio maana hata mshipa wa sehemu yake yote ya mwili haumshtui kuweza kutaka kuomba radhi. Kwa hiyo Benchikha akatafsiri kitendo hicho kama mchezaji huyo kutenda kwa kudhamiria, yani Clatous Chota Chama amedhamiria kufanya hicho alichokifanya. Kuna mengi sana ndani ya Simba Sports Club. Sasa ili usio na yakosa mambo hayo, hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Hii ni kamera ya mwandishi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.